Karani wa sensa anavyohesabu watu ni lazima awe na kiongozi wa mtaa, lazima awe na kiongozi wa kitongoji ili kuweza kufahamiana yale maeneo yote ambayo yanatakiwa kutembea katika kaya zake. Sasa kwa mwongozo wetu wa sensa ni kwamba kila karani anayetembea kwenye kaya zake 100 mpaka 150 kutegemeana na idadi aliyopewa na kiongozi wake, ni lazima aongozane na kiongozi mmoja wa mtaa. Sasa nirudi kwenye kaya hii ya kata ya Mrijo. Kata ya Mrijo. Kata ya Mrijo, mimi sipendi kulizungumza sana. Serikali ya wilaya imeshazungumza. Mkuu wa wilaya ameshazungumza kwamba utaratibu haukufuatwa wa kuongoza makarani. Kazi ya kiongozi wa mtaa ni rahisi tu, nyepesi sana. Akishamuonyesha karani wa sensa kwenye kaya zake zote 100, akishamtambulisha, kwa sababu anaenda kumtambulisha. Akishamtambulisha kwenye kaya, yeye anakaa mguu sawa, mguu upande, anaenda kuendelea na shughuli zake za kiuchumi. Kwa hiyo anapata malipo yake kwa nchi nzima. Na ndivyo tulivyofanya kwamba akishamuongoza karani, yeye anaendelea na shughuli zake, anakwenda kufanya, na tunamlipa. Na tunasema tulikulipa kwa package. Kwa siku ni shilingi ngapi? Kwa siku ni shilingi 10,000. Fikiria wewe unaenda kumuonyesha karani nyumba 100, unaweza kusubuka siku moja ukamaliza, ukaweka laki yako mfukoni. Lakini tumeanza na malipo ya mwanzo ambayo tumelipa siku ngapi? Siku 5. Si ndio mama Kaimu Rais? Tumelipa siku 5. Shilingi 50,000. Ina maana amefanya siku moja akafanya akaendelea hivyo. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo wenye viti wetu wa mitaa na vitongoji wanaifanya nchi nzima. Tumefahamiana hapo. Sasa malipo yale mengine ya mwisho yatakuja kufanyika baada ya kazi kukamilika. Ndio atalipa ile hela yake iliyobaki 50,000, atimize laki yake moja. Na ndio maana utaona kwamba wenye viti wote wa vitongoji wote wamelipwa, kwa sababu hao ndio stahiki yao ya kutembeza makarani. Wenye viti wote wa mtaa, kila karani anayetembea kwenye mtaa ana mtu wake anayetembea naye. Kwa hiyo ni jukumu lake la mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji, akiamua kumpa mtu mwingine kazi yake amsaidie, atamlipa kutokana naye kwake. Kama watagawana 5,000 ni juu yao, kama watagawana zote ni juu yao. Kwa hiyo hayo ni maelewano yao, sio maelewano ya mwongozo wa kitaifa uliotolewa kwa nchi nzima. Kwa hiyo hilo napenda nilizungumze vizuri kabisa na Watanzania wote tuelewe hilo. Na niseme kabisa hapa, mimi nimekanyaga hapa na mguu wangu. Wilaya ya Chemba hakuna mtu aliyegoma kuhesabiwa. Ndugu wa Tanzania, tupunguze maneno sana. Hebu twende kwenye vitendo. Twende kwenye vitendo. Ndugu zangu, hakuna mtu aliyegoma kuhesabiwa wilaya ya Chemba. Kama alivyozungumza mwenye dhamana hapa, mkuu wa wilaya, hakuna mtu ambaye hakuhesabiwa hapa Chemba. Watu wote wamehesabiwa. Sasa nirudi tena kwenye kata hii ya Mrijo. Hawa watu 90 hawa ambao wanasema walifanya kazi kwa siku ngapi?
Siku mbili au tatu.
Siku 2 au 3. Hizi siku 3 hawa watu 90 kurugenzi waliofanya kazi kama mlivyosema, mtalishughulikia na sisi tutalifuatilia. Tunataka mwisho wa siku aliyefanya kazi na alipwe, si ndio? Hata vitabu vitakatifu vinasema aliyefanya kazi na afanye nini? Na ale. Kwa hiyo haya malipo ya watu waliofanya kazi katika kata ya Mrijo ambao hawakufuata utaratibu lakini walifanya kazi, hao watu 90, muhakikishe mnawalipa stahiki zao jinsi walivyosema na mlivyojadiliana nyinyi wenyewe mkakubaliana katika ngazi ya wilaya, basi mwende hivyo. Nafikiri nimefahamika vizuri.
Kabisa.
Niondoe wasiwasi kabisa Watanzania wote hivyo.